Matukio Live TV habari.
Tumejifunza mambo mengi sana. Kwanza tumejionea uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya tano pamoja na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, na namna ujenzi ulivyofanyika kwa ustadi mkubwa na kwa ufundi mkubwa. Lakini pili, tumeona mabehewa mapya ambayo yamenunuliwa ya daraja la linaitwa economy class, daraja la kawaida, ambao abiria mbalimbali watakuwa wanayatumia pale ambapo treni itaanza kufanya kazi. Na mabehewa hayo kamati yangu imeshuhudia ni mabehewa mazuri, mabehewa mapya, tofauti na jinsi ambavyo yalikuwa yanaonekana katika mitandao ya kijamii kwamba ni mabehewa ya zamani. Mabehewa tuliyoyaona leo yote ni mapya kabisa na mazuri sana, japo yana rangi ile rangi ya nje, yana rangi ile ya shirika letu la reli ya zamani ya TRC ya zamani. Ndio maana watu wakafikiri labda pengine ni used, lakini ni mapya kabisa. Lakini tumeona namna inavyopendeza. Tumetumia muda mfupi sana kutoka Morogoro, pamoja kwamba hatukutaka kwenda kwenye spidi kubwa, lakini tumetumia muda mfupi sana, karibu takriban masaa mawili tukiwa tunaendelea na shughuli zingine. Ni matumaini yetu kwamba kamati yangu imeweza kuangalia na kuona thamani ya fedha ambazo serikali imewekeza katika ujenzi wa miundombinu hii ya reli ya kisasa iendayo kasi. Kwa hiyo kwa jitihada hizi kamati yangu sasa itaendelea na hatua zingine kuangalia value for money katika maeneo mengine, lakini pia tutajaribu kukaa na management sasa tuone ni yapi ambayo tumeyaona, tunawashauri nini na tunaishauri nini serikali ili tu kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa na tija na unachangia katika kuleta maendeleo makubwa katika nchi hii. Lakini jambo kubwa ambalo nilitumie kulisema pia kwa Watanzania, ujenzi wa miundombinu hii na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita, na tumeambiwa mabehewa zaidi ya 1000 na kitu ya mizigo yanakuja, ya abiria yanakuja, vichwa vinakuja vya kila namna. Maana yake ni fursa pekee kwa Watanzania kuhakikisha wanaongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali, kuhakikisha wanajipanga kifikra kuanza kuitumia reli hii ya kisasa, ambapo sasa mizigo yote itasafirishwa, inaweza ikasafirishwa kupitia reli, kupitia mabehewa haya, na hivyo kupunguza gharama za uendeshaji wa kibiashara na kuchangia kwa kiwango kikubwa katika uchumi wa taifa letu.
Kitu cha kwanza tuishukuru sana kamati yetu ya PAC mahesabu ya serikali kuja kututembelea kwa sababu ni kamati ambayo ni muhimu sana kwetu na tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Ujue kwamba katika utendaji kuna kitu kinaitwa value for money. Kuhakikisha kwamba kama serikali inaleta pesa hapa basi kuna matumizi kwanza sahihi, lakini vile vile kuna quality ya kitu kinachofanyika na ubora wa kitu kinachofanyika kwa kuangalia pengine na vitu vingine vinaweza kufanyika technical. Lakini sisi tunashukuru sana kamati ya bunge kwa kuja kututembelea. Tumetoka nao kama mlivyosikia mwenyekiti alivyokuwa anazungumza kutoka Morogoro mpaka hapa. Tumeona mambo mengi mwenyekiti ameyazungumza mwenyewe. Sasa mmezungumzia kuhusu tumefikia wapi. Ujue mpaka sasa tunajenga vipande 6 sasa. Lakini tunazungumzia kipande cha kwanza kwa maana ya Dar es Salaam Morogoro tumefikia asilimia 97.93, ambao ujenzi kwa ujumla umeshaisha wote, na ndio maana tunaweza kuja na treni mpaka sasa hivi. Sehemu chache ambazo zimebakia, nafikiri bahati nzuri waandishi wa habari mlikuwepo, tuna kitu kinaitwa overpass. Zile ni kwamba kwa mwendo wa treni yetu huwezi ukaruhusu mtu akapita juu ya reli. Mwendo wa kilomita 160, huwezi ukaruhusu mtu. Kwa lazima tutengeneze overpass kwa maana ya pale Nyerere kuna Vingunguti na kuna pale Nyerere Airport, Vingunguti na Banana. Zile nafikiri mmeshaziona kwamba zile ziko very advanced. Zinaweza kaisha kati ya mwezi wa April mwishoni. Lakini vile tulikuwa na kitu kingine inaitwa elephant fencing ambayo tunatengeneza kule Ngerengere, hamjaiona, lakini tuna ujenzi kule. Na sehemu kubwa ya ujenzi kama mlivyoona ni kuingia bandarini. Kwa hiyo kwa maana ya ujenzi hapo tumeshakamilisha station zote siku asilimia 100. Na sasa hivi kitu kikubwa ambacho tunasubiria kwanza kumaliza zile jenzi ambazo mostly inaweza kaisha mwishoni mwa mwezi April. Lakini vile kuna ujio wa vichwa vyetu vya train vya awali ambao tunategemea kati ya mwishoni mwa mwezi wa 4 au wiki ya kwanza ya mwezi wa 5 tutakuwa tumeshapata. Sasa tukishapata vile Hatutaanza kwa mkupuo kwamba mnaona watu wote wameshaingia, hapana. Lakini at least mtaona train hiyo inapita, inakwenda, inapita. Kuna matakwa ya kisheria. Kuna vitu ambavyo vitakiwa vifanyike kabla hatujaanza. Lakini ninachoweza kusema ni tu ni kwamba hivi karibuni mtaona yale mabehewa ambayo mnayaona yanapita kwenye reli yetu na abiria tunaanza kuwachukua.